Swali nayoileta kwako Mheshimiwa Waziri ni kuhusu umeme. Yaani umeme hapa kwetu Kasoli ni shida, unatutesa. Lakini tangu juzi tuliposikia kwamba kuna mbunge anakuja, tangu juzi umeme haujakatika. Kwa hiyo kero yangu ni hiyo. Mimi hapa ni mama ambaye ninaishi peke yangu na watoto ninasomesha. Yaani waga ninasaidiwa kulisha familia yangu na kusomesha watoto. Nina mradi wa barafu, waga nauza barafu. Sasa nani umeme unapokatakata ninashindwa sasa namna ya kujikimu.
Aha, sawa. Yaani walivyosikia kwamba mbunge anakuja umeme hujakatika,
Kwa hiyo mbunge umekuja, umeme haujakatika. Tena wewe umekuja, kuna dalili za mvua. Kwa hiyo naomba uendelee kuishi hapa Kasoli ili umeme usikatike tena.
nimeleta baraka. Haya, haya, TANESCO leo wamekuja, wako njiani. Sawa. Sasa changamoto ya umeme ambayo sio ya Kasoli peke yake. Kasoli oye! Kasoli oye! Tutegelekagiwa na mjibu. Changamoto ya umeme ni ya Bariadi na taifa kwa ujumla, lakini kwa sasa kwa upande wa Bariadi peke yake watu waliokuwa wanatumia umeme walikuwa wachache, lakini kwa sababu ya kuunganishiwa wananchi wengi, umeme uliokuwepo kwa sasa hautoshi. Lakini tumepeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais na tumempelekea sababu za kwa nini umeme hautoshi. Zamani ni vijiji 32 pekee vilikuwa vimeunganishiwa na umeme, lakini kwa sasa vijiji 84. Kwa hiyo mahitaji ya umeme yamekuwa makubwa zaidi, na umeme wetu unatoka Bunda na unatoka Shinyanga. Lakini Mheshimiwa Rais amekubali kutujengea kituo chetu cha kupozea umeme katika kata ya Bunamhala pale Imalilo. Maana yake tutakuwa na umeme wa uhakika, hautokatika, wananchi watatumia katika biashara, majumbani na kwenye viwanda. Hiyo changamoto tayari tumeshaitatua. Asante sana.